Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia safari yako ya maisha. Je, umeachwa na unayempenda sana? Umeachwa na unayempenda sana, rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu. Zingatia haya haraka sana mambo matatu. Cha kwanza, mkatie mawasiliano. Hiyo tunaita no contact period. Kuna kitabu kinaitwa No Contact Period, kitaweza kukufafanulia. Kuna kitabu cha jinsi ya kumrudisha ex wako, kitaweza kukufafanulia. Lakini hapa nataka nikueleze kwa kifupi. Mtu anapokuwa amekuacha, usimlilie, usimbembeleze, usipige simu, usinyenyekee, wala usianze kudama. Hapana, tulia rafiki yangu. Mtu aliyekuacha amejiacha mwenyewe. Mtu anayekutesa anajitesa mwenyewe. Mtu anayekuuliza anajiuliza mwenyewe. Mtu anayekuumiza anajiumiza mwenyewe, kwa sababu amechimba shimo, amechimba chini sana, ametumbukia mwenyewe. Mtu anayetesa maisha yako usihangaike naye, anachimba kaburi la maisha yake. Mtu aliyekukatia mawasiliano amekuacha, mkatie mawasiliano, mwache, alafu yeye atakuja kwa kupiga magoti, kwa sababu kitakachomhukumu ni nafsi yake ambayo imefanya usaliti. Lakini kitu cha pili, lakini hapo sasa lazima ugundue, je, wewe ndo umekosea au kakukosea? Kama umekosea wewe, muombe msamaha. Kama hujamkosea, mkatie mawasiliano, kimbia. Lakini hata kama ulimkosea ukamwomba msamaha akakataa kusikiliza, wewe sasa mwachie uhuru, mweke mbali, msikilizie mpaka mwenyewe afanye maamuzi. Kwa sababu mtu unapokuwa umemwomba msamaha, hutakiwi kumlazimisha akusamehe. Unachotakiwa ni kumwachia uhuru aprocess mawazo yake, ili baadaye aje na kile kitu ambacho kinatokana na yeye ameona nini. Lakini mtu ukiwa umemwachia uhuru, ina maana atakuwazia mema. Lakini mtu unapokuwa unampa pressure, atakuwa na msumbufu kero, mwisho wa mwisho atachukua maamuzi ya kutaka kukuumiza zaidi. Lakini kitu cha pili, jadili sana, jijali sana kuliko awali. Mwanzo ulikuwa hujipendi, hujithamini, hujioni bora, ulikuwa huli vizuri, hulali vizuri, uenjoy maisha. Rafiki yangu, unapoachwa enjoy maisha, kwa sababu umetolewa usumbufu. Kuna watu kipindi wana wenzi wao walikuwa wana furaha, lakini mwenzi wako anapokuwa mbali ni wakati wako wa kupumua kidogo. Kumbuka, mtu anapokuwa karibu yako huwezi ukaenjoy vizuri, huwezi ukatembea vizuri, huwezi ukaenjoy. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejitenga, kwanza ni muda wako wa kujijali zaidi, kujipendezesha zaidi, kula vizuri zaidi, kufurahia maisha zaidi, ili aje aanze kushangaa, mbona huyu niliyemwacha leo anang'ara, mbona niliyemwacha leo anapendeza, mbona niliyemwacha leo anang'ara kuliko awali. Hapo ndipo atagundua kwamba kumbe alikuwa anakunyima furaha, amani na mafanikio. Na hapo ndipo atakuja kwa kukulilia na kupiga magoti, kwa sababu atajuta kuacha kitu cha thamani bora na kisichoweza kupatikana kirahisi. Lakini kitu cha tatu, usiruhusu stress na msongo wa mawazo kukolea kwenye maisha yako na kuleta magonjwa na kukupotezea thamani. Kumbuka, maisha yako ni ya thamani zaidi ya mapenzi. Kumbuka, wewe ni bora zaidi ya mpenzi yeyote. Kumbuka maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ukiona una msongo wa mawazo, unaleta magonjwa, unakosa mwelekeo, unakosa furaha kwa sababu ya mtu huyo, hujampenda bali umelewa. Ulevi wa mapenzi uko vipi? Ni pale unapoenda nje ya neno la Mungu, pale unapompenda mtu kupita nafsi yako. Mungu ndo unaweza kumpenda kwa moyo, akili na fahamu zako zote, lakini mwanadamu balance isije ikapitiliza. Ndio maana Mungu akasema tupende kwa kiasi. Wewe kadri unavyojipenda unaweza umpende mtu, lakini ukiona upo tayari kuumia kwa mtu, ule sio upendo, ni ulevi wa mapenzi. Kumbuka, unapompenda mtu uko tayari kuweka mipaka. Unapompenda mtu uko tayari kuweka kutomsumbua. Unapompenda mtu uko tayari kujithamini. Unapompenda mtu uko tayari kujijali. Kadri unavyojijali ndivyo utamjali mwingine. Usiniambie utampenda mtu uteseke, uumie, ugue magonjwa ya moyo hadi upate kabisa magonjwa stress, eti unampenda mtu. Huo ni unafiki. Badilika rafiki yangu, kumbuka utoke usingizini. Leo ukiamua kubadilika na kupa uhakika maisha yako hayatoteseka tena. Haya matatu yazingatie na kupa uhakika aliyekuacha kwa dharau Atakuja kukusalimia kwa heshima akipiga magoti na kukulilia usiku na mchana. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mamilioni ya watu, wanawake kwa wanaume, nimewashauri waliovunja ndoa zao, mahusiano yao, uchumba wao na urafiki wao, kazi zao. Nimewashauri mamilioni ya watu, wamebadilika, wamekuwa bora na wathamani. Na wewe leo una uwezo wa kung'ara kama dhahabu na kuwa kitu bora na kuwa nyota. Kumbuka wewe umeumbika kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Usikubali kuteseka hata siku moja. Asante sana. Kuna vitabu zaidi ya 70. Kuna watu mamilioni ya watu nimewakochi. Leo ukichukua vitabu vyetu, ukachukua ushauri wetu juu ya utajiri, mafanikio, mahusiano, kiroho, ndoto na mambo kama hayo, nakupa uhakika utaanza kutembea na majibu yako yote kirahisi. We love you. God bless you. Thank you for watching.